Huku anacheza na simu yake.
Umeona mwanangu?
Ndiyo.
Basi sasa unaweza kuendelea mwenyewe, lakini kwanza fanya hiyo ya kwanza nione.
Anaanza kufanya mazoezi. Mum,
Naam mwanangu.
nikimaliza kesho tutakwenda out.
Kesho ni wikendi, lakini mimi nitasafiri kumpeleka bibi nyumbani.
Bibi ametoka hospitali?
Ametoka leo.
Kwa nini hakuja kunisalimia? Neema na Bunju wanatazamana. Kimya.
Kwa nini mam?
Alikuwa amechoka. Atakuja siku nyingine.
Ni kitambo tangu twende out. Nimepeza sana kuogelea na kucheza na wenzangu.
Haya, nimesikia. Kwa Lemi, mwanangu, nenda ukafue handkerchief yako. Utahitaji kuitumia kesho.
Anaondoka. Nilikuwa nimesahau kuifua. Asante mama kwa kunikumbusha.
Kwa hadhira, maskini, siku nyingi hatujampeleka mtoto out. Mambo yamekuwa mengi, hujui ushike lipi uache lipi. Kwa Bunju, Baba Lemi, kesho una time umpeleke huyu out.
Si wikendi hii, labda ile nyingine. Hii tayari ina mambo mengi yaliyopangiwa.
Maskini mwanangu atakuja kuwalia ngoa wenzake na si vizuri hivyo.
Kwa mkazo, wewe huelewi. Siwezi kuacha kwenda kuvuta riziki niende michezoni. Hiyo michezo si kama ya zamani. Hiyo michezo si kama zamani. Siku hizi inanunuliwa na kuimudu lazima uzumbue riziki. Kama mwenyewe kujisemea. Tatizo lako ni kwamba unakani sana. Hata ukielezwa vipi lazima kwanza ubishe. Utakuja kunifanya nionekane mbwa kasoro mkia.
Uyasemayo si kweli. Ndiyo, siwezi kudai kuwa tunaishi raha mstarehe mia fil mia, lakini vile vile siwezi kugeuka popo kulisifia pango usiku na kulidharau mchana. Wewe unafyeruka roho bure.
Kwa uchungu. Ulitaka nifurahi gaya wakati huna kamba ya ulimi?
Amekasirika. Nimekusema wapi au vipi? Mimi ninaona una jambo la heri uliweke wazi peupe. Bunju, ninaona mambo haya yanaanza kunishinda. Hayanielei kamwe. Ilianza kama mchezo lakini ilivyo sasa mkondo huu ni wa mashaka.
Kwa uchungu. Mkondo huo unaujenga mwenyewe. Huoni kama mimi ni mume wako. Heshima uliyokuwa nayo siku ile tulipokutana imekuwa inaingia kutu siku hadi siku. Sasa jembe ndilo hilo limepoteza makali na lalima vibaya vibaya.
Una maana gani?
Bado ana uchungu. Hiyo hiyo moja. Huna shukrani tena. Nimekupa uhuru lakini uhuru huo unaanza kukulevya. Umeunda serikali yako ndani ya nyumba yangu. Mara nyingi uko nje kikazi. Umeniachia karibu majukumu yote. Hata mtoto mara nyingi mimi ndiye ninayemsaidia kufanya homework. Umesahau kuwa mimi ni mume, mimi ni kichwa na kwamba wewe ni shingo. Ninaona ushakata umbeleko, unasubiri siku ya siku.
Haya yote ni ya nini Bunju? Mbona hutaki kunielewa?
Dalili ya mvua siku zote ni mawingu. Mimi niliona pale viwingu vilianza kujikusanya ili kufanya wingu kubwa jeusi.
Si kweli.
Hutaki tena kuwa chini ya amri. Sikutaka kuwa kama waume wengine. Nilikupa nafasi kujiamulia mambo mengine kwa nia njema kabisa. Kumbe wema mfadhili mbuzi.
Kwa sauti ya chini. Bunju, unatoa balagamu zote hizi kwa nini? Mbona hunielewi? Tangu unioe heshima zako zote zimezifadhi. Lipi sikutimiza?
Anamkenjeli.
Umetimiza yote bibie? Tangu mshahara hadi kunipangia la kufanya na mtoto. Bado tu kunipangia kazi za ndani.
Ameshtuka. Maskini, yaani hivyo ndivyo unavyochukulia? Siku zote ninampeleka mtoto out, lakini kesho unavyojua ninamsafirisha mama nyumbani. Tayari nilikueleza yote.
Uliisha kunieleza, kwa maana kwamba uliisha kunitajia, hukuja kunishauri.
Sikujua hili nalo litaleta maneno.
Sasa umejua.
Basi tufanyeje?
Ikate safari.
Oh no, kila kitu kimeshapangwa.
Amepanga nani?
Tumeshapanga.
Mlinishirikisha au mimi ni sanamu tu hapa?
Haya yote ya nini sasa? Mbona hivyo Bunju?
Bado hujanijibu.
Lakini nilikuwa sihitaji msaada wako, hivyo sikuona haja.
Msaada wangu ni pesa tu, lakini unishauri tu wakati unahitaji nitie jeki katika jambo. Lakini unishauri tu wakati unahitaji nitie jeki katika jambo. Wewe unafikiri watu ushauriana kwenye masuala ya pesa tu? Unasahau kuwa maisha ni zaidi ya pesa?
Kwa upole, kama ndivyo unavyofasiri mambo, haitawahi kutokea tena. Laiti ungaliyaweka yote hayo wazi tangu mwanzo. Wewe siku zote hapo umejinyamazia na mimi ninaona kukuingiza katika hekaheka za familia yangu ni kukutwika mzigo usio wako. Maadamu leo umenitoa dukuduku lako, utashirikishwa katika kila hatua. Kimya. Lakini pia kumbuka mwenyewe ulisema hutaki kushirikishwa katika kila jambo la kwetu. Hata uliposema mama asikae hapa, mimi nilikuelewa tu.
Anamtazama. Sasa unatakaje?
Hamna nitakalo. Ninaomba tu unielewe kwamba wakati wewe kwa bahati mbaya wazee wako wametangulia mbele za haki, mimi wangu bado wapo na ni vyema kuwaangalia. Kama si wao leo nisingekuwa nilivyo. Kumbuka ndio walionilea hata ukanipata.
Kwa dharau. Nilikupata wapi? Maututi? Si ndio?
Ulinipata mahututi kweli. Kimya. Ilikuwa ajali mbaya. Zilipotea roho nyingi. Manusura tulikuwa watano tu. Bila msaada wako wa kuita Flying Doctors hii leo ningekuwa nimesalia kwenye kumbukumbu tu. Mwezi mzima nilikuwa sijafahamu hospitalini. Japo hukunijua, uliguswa ukaipigania nafasi yangu ya kuishi. Sijasahau. Daima nitashukuru kwa wema huo usio wa kawaida. Kwa huzuni, haikuwa rahisi. Niliponea tundu la sindano. Anashindwa kuendelea kuzungumza. Anajitahidi kuyazuia machozi. Bunju anainuka na kumkaribia Neema. Anamtazama kwa huruma kwa muda kabla ya kumgusa.
Akimpapasa begani. Usifanye hivyo. Usilie mbele ya mumeo. Anamkaribia zaidi na kumvuta Neema ambaye anainuka kutoka kitini. Wanakumbatiana. Giza.